E bwana, mambo vipi? Leo hii hapa nimekuja na swali kadhaa ya kuwauliza madirector. Na maswali gani ambayo nahitaji kuwauliza madirector? Je, mitandao ya kijamii imeongeza kipato au imepunguza? Na maanisha gani ya kuongeza kipato? Instagram, Facebook, Twitter pamoja na YouTube. Je, inakuongezea watazamaji wengi kwenye biashara yako? Inakusogezea watazamaji wengi au la? Kuna wengine unaweza kukuta kwamba mtu ambaye director ambaye alishazoea yeye anatengeneza movie zake na anauza CD. Umeona? Sasa right now unaweza ukafanya ule mfumo ambao unatengeneza movie zako unauza CD, lakini kwamba kuna mtu ana uwezo wa kununua ile CD afu akachukua akaenda kusambaza kwenye mitandao ya kijamii bila idhini yako. Kwa hapo sasa, kwa upande wa pili, kwa upande wa director ambayo alohusika na hiyo movie mwanzo mpaka mwisho, anajua uchungu na jinsi gani ambapo ameinvest kwenye hiyo filamu mpaka inafika ndani ya jamii, lakini kwamba yeye hakuamini direct kwenye mitandao ya kijamii, akaamini kwamba hii movie yangu nikipeleka labda cinema watu wakaitazama wote kwa umoja, inaweza ikanipa kitu. Kwamba hiyo ni inakuletea athara kiasi gani ambayo inakukata kiasi gani, ambayo wewe hapo director saizi ambaye ni msimamizi wa movie kadhaa ambao umezitengeneza. Na swali jingine linakuja kwamba je, mitandao ya kijamii iliyokuwepo sasa hizi inasababishia kwamba kupata kipato ambacho ulichoinvest wewe katika movie yako kuitengeneza, je, YouTube ina uwezo wa kukurudishia hiyo fedha au ndio inakuja kutokea? Kuna movie fulani hivi ambayo niliifuatilia juzi kati, movie ambayo ya Dunia, walikuja kutengeneza kitu ambacho cha tofauti sana. Wakasema kwamba right now wanabadilisha, wanaweka movie yao inapatikana kwenye app. App hiyo ambayo walitengeneza itapatikana kwa shilingi 3,000 tu ndani ya mwezi mmoja nadhani, kitu kama hiko. Unaweza ukapata movie zao zote update na kila kitu. Wakaja watazamaji, inamaanisha kwamba audience wakaja wakalalamika sana kwamba kwa nini movie imekuja kufanya vizuri saizi, mmeanza kutubadilishia, mmeshaanza kupata tamaa, mmeshaona kwamba movie ina watazamaji wengi. Kwa hiyo almost inakuta one days YouTube movie imeshapata watazamaji karibuni milioni 1, kwamba watu wakatazama kwamba labda amepata tamaa kwamba tayari anajua kwamba movie yake tayari wengi sana ameshaanza kuifuatilia, na ndio maana labda akaingia tamaa ya kutengeneza application. Kwa upande wangu naweza nikasema kwamba inaweza kwa upande wake yeye director ambaye ni Baba Asma, kwa upande wake ilikuwa ni sawa. Kwa nini nasema ni sawa? Kwa sababu yeye aliangalia investment yake ambayo alikuwa anaiwekeza kwake, na tunaangalia kwa upande wa pili pia kwamba kuna baadhi ya actors walikuwa wanamkimbia kulingana na kipato kilikuwa kidogo, kwamba mtu wa actors ana jina kubwa katika jamii, lakini kwamba maisha yake anayoishi ni tofauti na jamii ambavyo inavyomtazama. Kwa hiyo inabidi kuna wakati a pretend kwamba anaishi maisha mazuri wakati kipato anachokipata ni kidogo sana. Kwa hiyo yeye akaamua ili awasaidie watangazaji wake, yani namaanisha actors wake, wawe na maisha mazuri zaidi, kwamba sasa ikaja ikatokea kwamba watazamaji wakaanza kuisusa sasa ile movie ambayo inaitwa ya Dunia, kwamba mpaka dakika hii hapa Dunia ilikuwa tayari ishaenda wrong, kwamba fikiria director ameshaitengeneza movie ambayo yenye mwendelezo mzuri sana, lakini tofauti aliipeleka kwenye malipo, kwamba watu wakasema oh, hela za YouTube kwamba umeona zikutoshi, mbona director fulani fulani na fulani yupo hapa long time kwenye YouTube na anapiga hela, mambo mengine yote fresh, hatujawahi kuona kitu kama hiki hapa kutuambia right now tulipie, wakati mambo yote yalienda fresh. So utatoa comment yako hapa kama wewe, je, unaonaje hilo swala kwamba madirector wanapata kipato ambacho wanastahili au wanafanya tu for fun kuwaridhisha mashabiki zao na audience kiujumla? Karibu na asante sana.